Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajielekeza kwenye mambo machache ya upande wa sheria ndogo. Tumebahatika kuchambua sheria nyingi na ni ukweli usiofichika, bado sisi kama bunge hili tuna kazi ya kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekasimu madaraka haya kwa baadhi ya taasisi zenye uwezo wa kutunga hizi kanuni, lakini tunaona bado changamoto ya hizi sheria ndogo ni nyingi mno. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ndogo nyingi zinakosa uhalisia. Sheria ndogo nyingi hazitekelezeki. Sheria ndogo nyingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinaleta changamoto sana kwa maisha ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia sheria ndogo ya usafi wa mazingira ya wilaya ya Misungwi ya mwaka 2022 inatoa katazo la watu kufanya shughuli yoyote ya maendeleo kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi kwa lengo la kufanya usafi wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo linaweza likawa zuri la kufanya usafi, lakini kutoa katazo la kufanya shughuli yoyote ya maendeleo, hili sio sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi tunadhani kama taifa tulitakiwa tufikirie kwenda mbele na sio kufikiria kurudi nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama lengo likiwa ni kufanya usafi, tuondoe hili zuio la kusema shughuli za maendeleo zozote zisifanyike kwa masaa haya matano. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii inaleta usumbufu sana kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jiulize wewe, eneo la biashara kila siku huko hapo unafanya biashara, ni usafi gani huo utakaohitaji kuufanya kwa masaa matano? Mheshimiwa Mwenyekiti, wapo watu ambao wanaweza wakafanya usafi kwa nusu saa, waruhusiwe kuendelea na shughuli zao za maendeleo. Wapo watu ambao wanaweza wakafanya usafi kwa lisali moja, waruhusiwe kuendelea na shughuli zao za maendeleo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mama zetu hawa ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Mama anapika vitumbua, biashara yake anatakiwa afanye asubuhi. Unapomwambia kuanzia saa 12 mpaka saa 4 asifanye shughuli yoyote, tunarudisha uchumi nyuma wa Watanzania hawa maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii haiko tu Misungwi. Sheria hii iko maeneo mengi, na moja ya maeneo ambayo sheria hii inatumika hata hapa Dodoma sheria hii inatumika. Lakini sheria hii inatumika Ikungi, sheria hii inatumika Nsimbo na maeneo mengi ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama kamati tunaona sheria hii imepitwa na wakati. Tunarudisha nyuma maendeleo ya wananchi wetu kwa kuweka sheria hii ambayo ina usumbufu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiitazama sheria hii, ukiitazama sheria ndogo hii kwenye utekelezaji wake haiwezekani. Hata kwenye practice huko mitaani watu hawaendi kufanya usafi kama tulivyotarajia. Wanachokifanya ni kufunga biashara zao ifike saa 4 waweze kufungua ili wasikamatwe na kupigwa fine. Sasa tujiulize sisi kama taifa tunataka nini? Tunataka usafi au tunataka watu wafunge biashara kusubiri saa 4 ndio wafungue? Kwa mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kamati ilivyoshauri, jambo hili kamati imekataa na haikubaliani nalo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija sheria ndogo ya usafi wa mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi inazungumzia ni kosa kwa abiria kutupa takataka nje ya chombo cha usafiri. Kweli kila mtu anakubaliana na hilo jambo, lakini kusema tukio hilo au kosa hilo litachukuliwa kama limefanywa na mmiliki wa chombo hicho, hiyo sio sawa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha misingi ya sheria, lakini pia kinapingana na sheria mama. Ukisoma kifungu cha 40, cha sheria ya mazingira kinazungumzia principle ya mtu aliyefanya kosa ndiyo awajibike. Haiwezekani leo abiria atupe takataka faini alipo mwenye basi, haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sisi kama kamati tumeshauri kama kosa litafanywa na abiria basi awajibishwe abiria. Kama kosa litafanywa na kondakta basi awajibishwe kondakta, na kama kosa litafanywa na mwenye chombo basi awajibishwe mwenye chombo. Na ndio huo ulikuwa ni ushauri wa kamati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi ndogo sisi kama bunge tunazipitisha hapa na tumetoa mamlaka. Ukisoma Cap 1 kifungu kile cha 37 kinatoa mamlaka ya sheria hizi kuanza kutumika kabla hazijapitishwa na bunge. Na shida kubwa ya changamoto hii inaanzia hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa tumeruhusu sheria hizi zianze kutumika kabla hazijapitishwa na bunge, hiko ndiko kimekuwa kichaka cha wananchi wetu kuteswa na sheria hizi mbovu, kukandamizwa na kanuni hizi mbovu, na mwisho wa siku zinaletwa tayari wananchi wameshaumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa ninaombi kwa bunge hili. Kama itakupendeza Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna haja sisi kama bunge kufanyia marekebisho kifungu cha 37 cha sheria ya tafsiri. Kifungu cha 37 kiondoe ile hali ya kuiruhusu sheria hizi kuanza kutumika kabla hazijapitiwa na bunge. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona changamoto hizi unapozungumzia Misungwi wana sheria hii, lakini halmashauri ya Nsimbo imekopi sheria hizi, nao wana sheria hizi hizi. Kwa hiyo ukifanya tathmini utagundua kuna sheria nyingi ndogo mbovu zinazoumiza wananchi na bado zinaendelea kutumika zikisubiri mpaka bunge ije iziite, izipitishe, izichambue. Kwa hiyo mimi niombe waheshimiwa wabunge, kama itawapendeza, kuna haja ya serikali kuleta sheria hii ili sisi tuifanyie marekebisho. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimalizie kwa kusema yafuatayo. Mwaka 2019 sisi kama bunge tulipitisha sheria ndogo, na sheria hiyo ilikuwa ni kanuni ya kukataza mifuko ya plastiki. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni takriban miaka mitatu tu tangu zuio hiyo litokee. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikupe taarifa, mifuko ya plastiki sasa iko mitaani. Mifuko ya plastiki iko mitaani, mifuko ya plastiki inatumika na serikali iko kimya, haitoi tamko lolote kuhusu kitendo hicho kinachoendelea. Sasa hii inashangaza Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi kama bunge tunakaa hapa, tunapitisha sheria, tunatoa maazimio yetu, lakini utekelezaji wake ndio unakuwa na changamoto hizo. Mimi niiombe serikali. Kwanza ina jukumu la kufanya kujua kwamba taarifa ya mifuko inao au haina.
Taarifa mwenyekiti.
Lakini pia Mheshimiwa
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa kutoka wapi kwa Mheshimiwa Ramadhan?
Mheshimiwa, naomba nimpe taarifa mzungumzaji dada yangu Silvia na mwanakamati mwenzangu kwamba Zanzibar ilipitisha kanuni kama hiyo anayosema ya kuzuia mifuko ya plastiki. Leo Zanzibar mifuko ya plastiki ni historia. Kama wenzetu wanataka kwenda kujifunza, waende Zanzibar wakajifunze. Wao wamewezaje, huku tushindwe tuna nini?
Mheshimiwa Silvia, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa kwa mikono miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio jambo baya kujifunza kwa waliofanikiwa. Kwa hiyo hata sisi kama tumeona changamoto ya utekelezaji wa mifuko hii ya plastiki, bado tuna nafasi ya kwenda kujifunza kwa wenzetu. Kwa hiyo sio jambo baya kujifunza kwa waliofanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimalizie kwa kusema ninaipongeza kamati, lakini nilikuwa na ombi maalum. Kama kamati itaona inafaa kuongeza azimio kwenye maazimio ya kamati, tuitake serikali ilete sheria Cap 1 Interpretation of Laws Act ije hapa tuifanyie marekebisho hicho kifungu cha 37, kwa sababu kifungu hicho ndio kinaleta changamoto zote hizi. Mheshimiwa